Hayo yamezungumzwa na afisa tarafa ya Mombo ndugu Alex Mhando katika mahafali ya 63 ya chuo cha UALIMU Korogwe, akimwakilisha mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Jokate Mwegelo.
Sisi kwa upande wa serikali tunaendelea kusisitiza na kuweza kuwaomba viongozi pamoja na chuo ambacho kipo hapa kuendelea kutoa elimu ambayo itawezesha kuzalisha vijana wazuri ambao wataweza kufanya masomo ya sayansi na kusaidia shule zetu za sekondari na msingi katika kuboresha wanafunzi wanaopenda masomo ya sayansi. Nitakupa mfano, leo tulikuwa hapa na mkuu wa chuo, tumeona namna ambavyo walimu wanafunzi walivyokuwa weredi katika kuwezesha kuelezea namna ambavyo wamejifunza masomo ya sayansi kwa vitendo na namna ambavyo wanakwenda kuweza kusaidia kufundisha katika shule zetu mbalimbali za sekondari katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha UALIMU Korogwe Bwana Abdullahi Hassan amesema chuo hicho kinafundisha kozi ya sayansi na takribani walimu 211 wamehitimu, hivyo wanakwenda kuisaidia jamii.
Kama mlivyojionea, chuo chetu kina vifaa vingi sana, na nitumie fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu miongoni mwa mambo makubwa ambayo anayafanya ni pamoja na kutuwezesha sisi vyuo vya ualimu kikiwepo chuo chetu kutuletea vifaa vingi sana vya masomo ya sayansi, lakini na masomo mengine ambayo wanachuo wetu wanasoma ikiwemo ya ualimu.
Aidha, walimu ambao ni wahitimu wa ngazi ya stashahada wameiomba serikali kuongeza vifaa vya sayansi kwenye shule za sekondari ili kile walichokijifunza kwa vitendo wakiwa chuoni wakakifanyie kazi.
Naiomba serikali izidi kutia nguvu katika swala hili la kuongeza vifaa kwa ajili ya kufanyia majaribio, pia kuongeza vitabu kwa ajili ya kufanya wanafunzi waweze kusoma kwa ufasaha zaidi. Serikali izidi kutuongezea vifaa vya maabara kwa ajili ili tuweze kujifunza kwa vitendo zaidi, pia ituongezee vitabu zaidi ili tuweze kujifunza vizuri zaidi.
Endapo serikali itawapa sana kipaumbele walimu wa sayansi na kuwasambaza katika mashule yote nchini Tanzania, maanake itakuwa inawasaidia wale wanafunzi ambao wanaenda kujifundisha kuelewa ni kwa namna gani ya kuweza kuishi katika nchi yao na ni kwa namna gani waweze kufanya ili kuepusha baadhi ya mambo.
Binafsi kwanza niipongeze serikali ya awamu ya sita kwa jinsi inavyoendelea kutuboreshea mazingira ya ujifunzaji katika masomo ya sayansi. Kwa ujumla tumekuwa na malengo mazuri katika kujifunza kutokana na vifaa vinavyokuwa vinaletwa chuoni, vinavyoletwa chuoni. Vile vile tumekuwa tukiwa na wakufunzi ambao wako well organized, yani tunajifunza vitu ambavyo ni lili na tunajifunza kutokana na mtaala ulivyotoka wa competency based.